Sio roho wa woga tena. Haleluya, amen. Roho ambaye tulipokea sio roho wa woga. Haleluya. Lakini maandiko yanasema ni roho wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Is a spirit of power, ni roho wa nguvu. Is a spirit of boldness, ni roho wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tusome maandiko kutoka kitabu cha Haleluya, Deuteronomy chapter 3 verse 2. Anasema, and the Lord said to do not fear him. Hallelujah. For I have delivered him and all his people and his land into your hands. You shall do to him as you did to Sihon, king of the Amorites, who dwelt at the Heshbon. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usimwogope, kwa maana nimempeana yeye na watu wake kwako. Haleluya. Na anasema utamfanya kama mfalme wa Heshbon. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimwogope, kwa maana nimempeana katika mikono yako pamoja na watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, siku nyingi sana tumejaa woga. Haleluya. Unataka kufanya kitu fulani, uko na ile woga, na je, hii kitu ikianguka itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Isipofaulu watu watasema namna gani? Haleluya. Wakati mganga ama mtu tu anakutishia mahali pa kazi, unasema kai, nitapoteza kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome in the book of First John chapter 4. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba you are of God. Praise the Lord. Do not fear, for greater is he who is in you than he who is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho umebeba ndani yako, na hicho kitu ni kikuu kuliko kile ambacho unaweza ukaogopa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote awaye Mkristo, kama kuna kitu anaogopanga ni shetani. Haleluya. Kama kuna kitu Mkristo anaogopanga ni kile tu ambacho kinaweza kikasababishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inatuambia kunaye Mungu ambaye yuko ndani yetu, na inasema huyu Mungu ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko yule ambaye unaweza ukamwogopa. Haleluya. Kwa sababu kuna roho wa Mungu ambaye umebeba na ni roho wa ujasiri. Haleluya. Maandiko inasema in the book of Romans chapter 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9. Naenda pia kwa sababu nataka to rest in you. Now if anyone does not have the spirit of Christ, he is not his. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unajua vizuri uko ndani ya Kristo, ujue ya kwamba uko na roho wa Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of Christ is in you. Na roho wa Yesu ni roho wa ujasiri. Yesu alipokuwa anatembea, kulikuwa na waliokuwa wanafundisha sheria, walimu wa sheria. Mara kwa mara walimzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kutimiza kusudi la Mungu katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakimuua walikuwa wanafikiri ni kuzuia, wanazuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema, inatuonyesha kwamba kila mara wakati walimzuia Yesu hakusimama. Bwana Yesu asifiwe. Walitaka kumrusha in a cliff aanguke akufe, lakini akapita katikati yao na akaendelea kuponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukafika akatishiwa, akasema endeni mkawaambie huyo mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweza kuhubiri leo, nitaponya wagonjwa kesho, na siku ya tatu nitakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa anapokutishia mwambie ninaye Mungu mkuu, na siku ya leo utaniona nikienda hiyo kazi, na siku ya tatu nitaongea na mkubwa, na siku ya tatu nitapromotiwa. Bwana Yesu asifiwe. Don't agree with what they tell you. Usichukue woga. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wakuuzie woga.
Akakuja wakamtishia kuua, akawaambia destroy this temple. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia haribuni hili hekalu na nitalijenga kwa siku 3. Haleluya. Bosi akikuja akikwambia nitakufuta kazi usipofanya hivi, mwambie siwezi, nifute kazi na siku ingine utanipata niko na kazi kubwa kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umwambie nifute, lakini jambo kama hili siwezi nikalifanya. Uwe na ujasiri kama uliokuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Maandiko inasema wakapelekwa mbele ya mfalme, wakasema uheshimiwe mfalme, lakini kwa Mungu wako hatutainama. Haleluya. Siku ya leo nitatoa wapi mpendwa ambaye anasema sitainamia bosi wangu? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anasema siku ya leo sitainamia shida ambayo niko nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitainamia hiyo hali ambayo imenikandamiza eti kwa sababu sina sadaka. Sitainamia kutokuwa na sadaka nisikuje kwa kanisa. Haleluya. Uwe na ujasiri, useme ninajua aliyeniita ako na uwezo wa kukamilisha alichoweka ndani yangu. Haleluya. Nataka siku ya leo mpendwa, tuende tukaambie Bwana tujaze na ujasiri kama uliokuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Wakamwambia mfalme, hata ukiturusha atatuokoa, na kama hatatuokoa atabaki kuwa Mungu wetu. Haleluya. Siku ya leo nitatoa wapi mpendwa ambaye anaweza akasema hata Mungu akikosa kuniokoa atabaki kuwa Mungu? Wapendwa, Mungu si Mungu kwa sababu alikuokoa. Mungu si Mungu kwa sababu alikuponya. Haleluya. Mungu ni Mungu kwa sababu ndiyo jinsi alivyo. Haleluya. Siku ya leo nataka tuinuke wale ambao tumeketi na twende mbele za Bwana tumwambie Bwana, mawimbi ni mengi na vitu zinazotufanya kukata tamaa ni mingi, lakini Bwana hatutaogopa. Daudi akasema hata nikipita katikati ya uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uhakika Bwana ako na wewe, itakupea ujasiri ya kutembea hata kama ni wapi. Siku ya leo mpendwa, mahali ulipo, inua sauti yako, mwambie Bwana, nijaze na ujasiri, nijaze na nguvu mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninahitaji ujasiri ili niweze kukamilisha. Wakati Timotheo alikuwa anaandika akasema, do not despise your youth, usikanyangie chini wanarika wako. Be example to all the believers in the world, in purity, in conduct, in faith. Be an example. Unaweza kuwa mfano katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, mwambie Bwana, Bwana nifanye kuwa mfano, mfano wa ushujaa, nifanye kuwa mfano wa ushujaa katika jina la Yesu Kristo. Nifanye kuwa mfano Bwana, nijaze na Roho wako wa ujasiri katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inua sauti yako mpendwa, mahali hapa, mwambie Bwana, ninahitaji ujasiri Bwana. Tunatishiwa siku kwa siku, mara kwa mara tunapata vitisho, sio katika kanisa, sio katika biashara, sio katika kazi zetu. Watoto wetu wanatishiwa, kila mtu ametishiwa. Bwana, ambia Bwana akupe ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana akujaze ujasiri wake. Ambia Bwana akujaze ujasiri. Maandiko inasema ya kwamba wale waoga pamoja na wale wadanganyao watatupwa katika ziwa la moto. Shetalabadegasokataya. Father, we thank you and we worship you. We give you praise because you are God. We honor you for there is none like you, Jesus. We celebrate you this day because your spirit is in us. Roho wako wako kati yetu Bwana. Roho wako wako ndani yetu Bwana, na anatujaza mamlaka, anatujaza nguvu Bwana. Maandiko inasema ya kwamba when Peter and Paul received the power of the Holy Spirit, walienda mbele ya watu wakahubiri kwa ujasiri, na watu wengi sana wakaokoka. Ili watu waokoke, mpendwa, unapenda ujasiri. Ujasiri unakupea confidence in whatever you are speaking, katika jina la Yesu Kristo. Sela na mashata la bakosiata lekazokatakatae. Bwana tupe ujasiri Bwana, Bwana tujaze na ujasiri Bwana. Masoketekatai sota katapalakata seketeketeketepatakata sela bana.
Uweza wa vyote, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa vyote, aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Sema moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu mweza wa vyote. Moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu mweza. Aliingia, aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena. Bila Yesu mimi ni aliingia, aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena, shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu hauwezi ukatoboa. Bila Mungu hauwezi ukatoka katika kifungo cha woga. Ni Mungu tu anaweza akakutoa. Ukijua uko na Mungu ndani ya nafsi yako, usiogope tena mpendwa, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeyote aliye katika ulimwengu huu. Siku ya leo hili ndilo himizo langu, uhimize moyo wako kwamba usilie tena, kwa sababu unaye Mungu ambaye ni mkuu, unaye Mungu ambaye ni muweza wa vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Is somebody bold? Haleluya. Siku ya leo ni siku ambayo utaenda kuchukua hatua nyingine ambayo hukuwahi kuchukua kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukipanga kufanya kitu, lakini kila wakati woga umejaa katika nafsi yako. Wacha nikwambie kitu, kitabu cha Ufunuo kinasema waoga pamoja na wale wenye kuzini, haleluya, pamoja na wachawi, Bwana Yesu asifiwe, pamoja na wadanganyao, maandiko inasema watatupwa katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, woga ni hatari sana. Haleluya. Usikuwe na woga. Nimekuambia, ukiambiwa unafutwa kazi, mwambie nifute, lakini kesho utaniona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia umefutwa, chukua hiyo barua na usmile. Haleluya. Hiyo ndio the spirit of boldness. Haleluya. Na uende nyumbani ukijua ninaye Mungu ambaye ni mkuu zaidi ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda roho ambayo ilikuwa na Yesu Kristo, vile alikuwa na wajibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wapendwa, maandiko imesema tuko na Roho ambaye ni Roho wa Kristo. Kwa hivyo huyo Roho wa Yesu ambaye alikuwa anatumia Yesu kutokuwa na woga. Haleluya. Huyo ndiye Roho ambaye siku ya leo tumerealize ya kwamba yupo ndani yetu. Haleluya. Kwa hivyo napenda.
Pia unapata mchungaji ana msaada anaweza akakupatia. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua kinywa chako, waimbaji wakisonga kwa madhabahu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, natamani kutembea na wewe. Mwambie Bwana, ninarudi kwako, usiniondokee. Mwambie Bwana, usinionyeshe kisogo. Kuna vita mingi ambazo watu hupigana, na kama Mungu akikuonyesha kisogo na upigane hii vita peke yako, maadui watakuangamiza. Ile maono uko nayo haitawahi timia, maana shetani anakutafuta. Kumbuka Nehemia alipokuwa anajenga ukuta, kulikuja watu ambao walikuwa wanamdharau mpaka wanamuulia, wanamwambia hata mbea onaambiwa ya anukiloru muutosu ambiwa
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kiala. Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kiala. Yesu ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kiala. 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 Yesu ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kiala. Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kiala. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Yesu unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu. Aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu. Yesu ni Mwokozi. Aokoa, aokoa mwana wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunakushangilia Bwana Yesu, tunakushangilia Mwamba wa wokovu wetu, tunakushangilia Simba wa kabila la Juda. Umetukuka Bwana wetu, umetukuka peke yako Bwana, haufananishwi na chochote. Jina lako limetukuka Bwana, jina lako lina adhama katikati ya miungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Fahamu zako hazichunguziki. Mbingu ni kiti chako cha enzi Bwana, dunia ni mahali pako pa kuwekelea miguu. Jinsi ulivyotukuka, jinsi ulivyo mkuu. Tunakupenda Bwana mchana wa leo, tunakupenda Bwana kwa jinsi ulivyotupenda kwanza. Tunakupenda kwa kuwa ulituchagua kwanza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupe moyo ambao unaweza kulikubali neno lako Bwana. Tupatie roho Bwana ambazo zinaweza kulikubali neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natiisha nguvu zingine zote chini ya miguu yake Yesu Kristo, chini ya nyayo za mwanakondoo wa Mungu asiyekuwa na mawaa. Natiisha sauti zingine zote katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mtakatifu, tunaacha na wewe, tunakuhitaji. Hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana. Katika enzi yako Bwana umeinuliwa, na kitazama kiti chako cha rehema, tuweze kupata neema na huruma ya kutusaidia. Maombi haya yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi haya yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Maombi yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na imba kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya. Wakinitazama,
Ni wewe tu Bwana, wewe uliyekuwa, wewe ndiwe uliye na ndiwe utakayekuwa. Ni wewe tu na utabaki kuwa Mungu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakuabudu, moyo wangu unakusujudia, maana umetenda wema, umetenda maajabu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Waimbaji, mnaweza mkapata viketi vyenu, na Mungu awabariki na awatende wema zaidi. Namshukuru Bwana mchana wa leo, nalibariki jina lake kwa jinsi alivyotukuka. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwema. Mungu ametutenda wema, ametulinda wikini, ametutetea. Tumekuwa na wiki ya nguvu sana, tumekuwa kwa maombi ya kufunga na kuomba, na Bwana amekuwa mwaminifu kwetu. Tumekuwa tukiombea kuzalisha maono tulio nayo, na Bwana amekuwa mwema. Tulikuwa na mkesha ambao ulikuwa na neema mingi sana, na ninalibariki jina lake Bwana. Ningependa kuendeleza tu ujumbe huo wa kuzalisha maono tulio nayo ama kufanikisha malengo yetu. Kila mtu huwa na maono. Hata ukiongea na watoto wadogo watakuambia, when I grow up I would like to be an engineer. Ukiongea na watoto wadogo watakuambia, when I grow up I would like to be a doctor. Hiyo ni maono yake kuwa shuleni. Hiyo ni maono yake ya kuwa katika masomo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo, bali siku ya kuhukumiwa utahukumiwa peke yako, hata kama kuna vile sikuwajibika kwa maisha yako, nitahukumiwa peke yangu ya kwamba sikuwajibika kwa maisha yako, lakini pia wewe utahukumiwa kivyako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Paulo akaambia kanisa ya kwamba siku ama nyakati za ujinga zimepitwa na wakati, na ya kwamba Mungu anawaamurisha wanadamu wote duniani watubu. Maana Mungu ameshaweka dhihirisho, Mungu ameshaweka hakika ya kwamba atahukumu dunia yote kwa kumfufua Yesu Kristo aweze kuishi. Na ukisoma kitabu cha Petro, Biblia inasema ya kwamba sababu moja ya injili kuhubiriwa ni ya kwamba watu wakahukumiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wakati neno linakuja tuweze kulipokea, liweze kutugeuza. Kama unasikiza injili mwezi mzima na mwenendo wako haubadiliki, kuna kasoro ya kiroho. Kama unasikiza injili miezi miwili, miezi mitatu na maisha yako inabaki kuwa vile, inakwambia kuna mahali kuna shida. Maana neno la Mungu liko hai, neno la Mungu linauisha, Neno la Mungu linapatiana uhai. Kama kuna kitu kimekufa kwa maisha yako, neno la Mungu linakiuisha, linakipatia uhai. Na ndio maana Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Kuishi ni kuwa uhai katika mwili na katika roho, katika nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie mambo kadhaa kuhusu mambo ya kuzalisha makusudi tuliyobeba, kuzalisha maono tuliyobeba. Hakuna mtu ambaye ana sababu. Hata wakati Mungu alikuwa anakuumba, Mungu alikuumba akiwa na maono fulani. Mungu alikuumba akiwa na makusudi fulani. Mungu alituumba ili tukaweze kumwabudu. Mungu hakutuumba tu tukulange maembe na avocado. Mungu hakutuumba tu tukulange nyama choma. Kuna sababu ya Mungu kutuumba. Sababu kuu ya Mungu kumuumba mwanadamu, ama maono ya Mungu kumuumba mwanadamu, ilikuwa ni kwamba mwanadamu aweze kumtafuta Mungu. Ilikuwa ni kwamba mwanadamu aweze kumwabudu Mungu, mwanadamu aweze kumtafuta Mungu hata kama ni kwa kupapasa papasa, ingawaje yeye Mungu huwa hayuko mbali nasi. Na hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Anasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume 17, nianze mstari wa 24. Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Bible inasema, Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo ndani yake, yeye ndiye Bwana wa mbingu na nchi. Hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji chochote, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye awapaye watu wote uhai na pumzi na vitu vyote. 26, kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia yote, naye akaweka nyakati za kuishi. Wamekubali kuwa watumwa wa Mungu, wamekubali kuwa watumishi wa Mungu kwa kutii neno lake na kumwambia mapenzi yako yafanyike kwa maisha yangu kama yalivyo mbinguni. Mungu anafanya kuwatumia ili atimize mapenzi yake. Na Mungu, maandiko inasema ya kwamba mstari wa 25 inasema yeye hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji chochote. Hakuna msaada Mungu anahitaji. Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu yeyote. Mungu hahitaji msaada. In fact, ni jambo kidogo sana kuwa mtumishi wa Mungu. It is a small thing to be a servant of God. Ni kitu kidogo sana kuwa mtumishi wa Mungu, maana Mungu hahitaji chochote. Na anasema kwa sababu yeye mwenyewe ndiye awapaye watu uhai na pumzi na vitu vyote. Chochote kile ambacho, hakuna kitu uko nacho ambacho haujapewa. Mungu ni yeye huwapa wanadamu vyote walivyo navyo, hata uhai ulio nao, huo uhai ni wa Mungu. Kwa hivyo inasema, ukiangalia pale chini mstari wa 28, verse 28, Biblia inasema kwa kuwa katika yeye tunaishi, we live in him, tunatembea na kuwa na uzima wetu. Katika yeye Mungu tunaenenda, katika yeye Mungu tunaishi. Ndio Paulo akasema, for me to live is Christ, mimi kuishi ni Kristo Yesu na kufa Ni faida yangu, kwa sababu na nawaambia tena, tunapoishi tunaishi kwa Mungu na tukifa tunakufa kwa Mungu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anayekaa ndani yangu hatakufa, atakuwa hai, na hata akifa ataishi, maana kuna uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata Mungu alikuwa na maono akituumba, alituumba akakuweka mahali ambako ulizaliwa, alikuumba akakuweka mahali ambako uliwekwa. Sio ajali kuwa mahali ulizaliwa, sio ajali kuwa mahali ambapo umetoka. Ni Mungu ambaye alikuweka pale, na alikuwa na maono moja, tukaweze kumtafuta. Ya mstari wa 27, Mungu alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute. Mungu alikuwa na maono akikuumba, hakukuumba tu. Na vile yeye alikuwa na maono akikuumba, kuna jambo aliweka ndani yako. Unakumbuka wakati Mungu alimuita nabii Yeremia na akaambia Yeremia, amuka uende. Yeremia akamwambia Jehova, mimi ni mtoto, mimi ni kijana. Mungu akamwambia, usiseme mimi ni kijana, maana kokote ambako nitakutuma ulienda, maana nilikujua kabla haujaumbwa kwa tumbo ya mama yako, na nilikuchagua kuwa nabii ukiwa kwa tumbo. Hata ukiwa kwa tumbo nilikuwa nimekupaka mafuta uwe nabii. Hata Mungu akikuumba ako na kusudi. Mungu anakuumba akiwa na maono na maisha yako. Na ndio maana ni muhimu utafute ukiwa kanisani, utafute Mungu anataka ufanye nini kwa nyumba la Bwana. Ndio maana nilisema kutumikia Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu kila wakati sio pesa. Mungu ako na kusudi, Mungu ako na maono kwa kila mmoja wetu. Kuna jambo ambalo tunahitaji kuwa tunafanya katika shamba la Bwana. Kwa hivyo Mungu alituumba akiwa na maono, tumtafute, tuweze kuwa naye, tuweze kutembea naye. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake wakiomba, akawaambia, ombeni mkisema, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Maana kuna mapenzi ya Mungu mbinguni ambayo anatukusudia sisi. Kwa hivyo tunaomba maono ya Mungu mbinguni yatimie katika maisha yetu. Maono ya Mungu yatimie katika utumishi wako. Maono ya Mungu yatimie katika kutumika kwako, katika mtembeo wako na Mungu. Na ningependa kuanza kwa kusema ya kwamba kama tunazalisha, nataka nipige picha ya mama ambaye ni mjamzito. Kwa kitabu cha Nehemia sura ya 4. Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nehemia 4 mstari wa kwanza. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya ndugu zake na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyaje? Je, watajifanyiza boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Mstari wa 6 verse 6. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi Waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machukizo humo. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kivuzi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Mstari wa 13, basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na masheshe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walikuwa katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na ndirii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na masheshe wa watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni humo mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na watumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata moja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesoma kifungu kirefu sana, maana hapa kuna ujumbe ambao ningependa tuuchukue kwa mioyo yetu. Nehemia nabii alikuwa na maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Hiyo ilikuwa ni maono ambayo alikuwa nayo. Alikuwa na maono. Alikuwa na maono. Na hii maono aliyokuwa nayo Nehemia ilikuwa imempa uzito mkubwa sana kwa moyo wake nabii Nehemia. Na basi akawaita watu waanze ujenzi. Na alipoanza kujenga, kuna maroho tunaitanga monitoring spirits. Monitoring spirits, mapepo ambayo kazi yao ni kufanya uchunguzi, wajue ni nini kinaendelea kwa maisha yako, Wajue ni kitu gani ambacho umeanza kufanya, wajue ni nini ambayo unaendelea kupanga. Na ndio maana wakati mwingine usiambie watu mipango yako, wacha waone jambo limeanza kufanyika. Kama ni biashara na unajua uko na mpango wa kuanza biashara, ambia wale watu ambao wanaweza kukusaidia na wale watu ambao hawana unafiki wakusaidie kuombea ile maono uko nayo. Upasi kuambia kila mtu, wakuombee. Wengine wanapaswa kuona, maybe waone pickup imekuja imebeba bidhaa inaendelea kutoa zikuwekwa kwa duka. Sio kila mtu anapaswa kujua uko na mpango wa kufungua duka. Wengine wanapaswa kupigwa na butwaa, wanapaswa kushitukia waone lori imesimama kwako inamwaga mawe. Maana kuna watu ukiwaambia ni maadui wa mafanikio yako. Hawa walipochoma ukuta wa Yerusalemu na nabii akawa na ukuta, anataka kujenga ule ukuta, akawa na mzigo na akakuwa na maono ya kufanyia repair ya ule ukuta aweze kujenga. Maadui walipoona ameanza kujenga ukuta, walianza kukasirika, walighadhabika, walikasirika. Nasema nini? Maono ulio nayo iko na maadui. Hata kama hawajakuambia ni maadui zako, ile maono uko nayo iko na maadui. Kuna watu wakiona ukianza kupika chapati kwako mara kwa mara kuliko kawaida, wakisikia tu harufu ya chapati inauma tu. Kuna watu wakiona watoto wako wameanza kufanikiwa inawauma tu, inawasumbua tu. Hawataki kuona chochote kikifanyika kwa maisha yako. Wanataka ukae umefinyiliwa, unalia mchana, unalia usiku. Wanataka waone unalia asubuhi, unalia lunch time, unalia jioni na unalia kabla hujalala. Hiyo ndiyo furaha yao. Ile maono uko nayo iko na maadui, na ni lazima uwe umejipanga kwa njia kadhaa katika kuzalisha yale maono uko nayo. Unaweza ukawa uko na maono ya kuwa mwimbaji na kutoa nyimbo zako. Unaweza ukawa wewe uko na maono ya kuwa mchungaji. Unaweza ukawa uko na maono ya kufungua biashara. Unaweza ukakuwa uko na maono ya kuendeleza masomo yako na kupata shahada tofauti. Unaweza ukawa hata saa hii uko na maono ya kuolewa ama uko na maono ya kuoa. Hakuna maono ambayo ni kidogo. Unaweza uko na maono ya kuvuka mipaka ukienda. Unaweza ukawa uko na maono ya kujenga nyumba, uko na maono ya kununua shamba, uko na maono ya kusomesha watoto wako. Basi kama uko na maono unataka kuzalisha kwa maisha yako, kuna mambo ambayo lazima uyaangalie. Mengine tuliyasema katikati ya wiki, nitayarudia, lakini mengine utayapata tu tukiendelea. Kama uko na maono, jambo la kwanza, yaandike maono yako. Uwe na kitabu uandike maono yako. Ile maono uko nayo ni vizuri uyaandike mahali. Write down your vision. Andika maono yako. Jambo ambalo umeliandika inaonekana uko na commitment, uko na responsibility. Kama unataka kufungua biashara, usiseme na niko na mpango wa kufungua biashara. Be specific. Kama ni biashara, ni biashara ya taxi ama ni biashara ya kuuza manguo ama ni kuuza manguo na viatu, andika maono yako chini. Na ukiandika maono yako chini, andika vizuri unataka kufungua hiyo duka lini. Kama ni duka, sasa unasikia uko na msukumo wa kufungua duka, andika nataka kufungua duka La kuuza manguo, na uandike unataka kuanza kuuza lini. Unataka kuanza kuuza lini? Unataka kuanza kuuza hizo nguo lini? Usiseme nataka kuanza kuuza nguo na utaki, hujui unapaswa kuuza kuanzia mwezi gani. Unaweza kuwa unataka kuuza ama ni Vision 2027. Wale watu ambao wako na maono ya kufanya kampeni za kuingia maofisi fulani za kisiasa wameshaanza kufanya mipango yao ya 2027. Hata ukiwasikia wakiongea kwa mikutano, wanaenda kwa mazishi, lakini kwa sababu wako na maono ya 2027, unasikia wanarusha tu siasa kwa mazishi ya watu. Maana kuna jambo wako nayo, hata kama sio wakati huo, wanaanza kuongelesha watu mambo fulani, maana wako na maono ya 2027. Na ukienda kwao utapata wameandika wanataka kutimiza haya maono. Na nani? Ni nani advisor wake? Ni nani ambao watakuwa wanaenda kufanya kampeni? Maana huwezi ukafanya kampeni peke yako. Kuna watu watakuwa wanaenda na magari, wako na maspika. Kuna wale wataenda Mutomo, kuna wale wataenda Kanyangi, kuna wale wataenda Kabati. Wamejipanga na wameandika, na kuna watu ambao wanapaswa kumsaidia kutimiza ile lengo. Kwa hivyo andika maono yako chini na uandike unataka kutimiza hayo maono katika muda gani, na usiogope kumwambia Mungu. Nilisema Mungu hahitaji kwenda kujiandaa. Nilisema ukiniambia unataka nikusaidie ufungue biashara, mimi nitakuambia nipatie mwezi mmoja ama miwili nijipange, siko sawa. Lakini hakuna haja yako ambayo inaweza ikashtua Mungu. Hakuna kitu kubwa unaweza ukaambia Mungu. Mungu hahitaji kujipanga ndio afanikishe maono ulio nayo. Ni wewe unahitaji kujipanga, maana Biblia inasema ya kwamba anaweza kufanya zaidi ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tunavyofikiria. Hiyo ni Waefeso 3 mstari wa 20. Inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote zaidi mno ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tunavyowaza, kulingana na ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hivyo usiogope kumwambia Mungu nataka kuanza biashara in the next 2 months. Hawezi ukamshtua Mungu na hiyo vision. Usiogope kumwambia Mungu nataka kuanza kufanya biashara miaka mitatu, miezi mitatu inayokuja. Upaswi kuogopa kumwambia Mungu by December this year nataka niwe na kampuni ambayo iko registered na imeanza kufanya kazi. Yale maono uko nayo hawezi ukamshtua Mungu nayo. Maono yako ni kidogo mbele za Bwana, lakini kwa moyo wako ni kubwa, kwa akili yako ni kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishaandika maono yako na uandike unataka kuyatimiza lini, andika vizuri unahitaji nini, what are the resources you need. Kama niko na maono ya kuboresha uimbaji, kama niko maono ya kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana vizuri, kuna vile vitu tunahitaji kumtolea Bwana sifa ambazo anastahili. Kuna keyboard ambayo iko na wepesi wa kucheza, kuna drum set, kuna baragumu ama trumpet, kuna trumpet, kuna gitaa. Kwa hivyo kama uko na maono lazima na uangalie the resources ambazo unahitaji kufanikisha yale maono ambayo uko nayo. Maana kama mama ambaye ni mjamzito anajua kabla mtoto hajazaliwa anahitaji kuwa na baby show, anahitaji kuwa na nguo za kukinga baridi, anajua anapaswa kuwa na soksi kadhaa za kuvalisha mtoto, anajua lazima awe na chakula cha kutosha, awe na maziwa ya kunyonyesha mtoto. Huwezi ukawa na Na ni maono ambayo haina resources ambazo utahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kitabu cha Habakuku sura ya pili, Habakuku sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Habakuki 2 mstari wa kwanza, 2 na 3. Bible inasema, nitasimama katika zamu yangu na kujiweka mwenyewe juu ya maboma, nitatazama nione atakaloniambia na jibu gani nitakalotoa kuhusu lalamiko hili. Habakuki alikuwa na jambo na akasema ataenda kusimama mbele za Bwana aone Bwana atamwambia nini. Alikuwa ameuliza Mungu maswali, alikuwa amelilia Mungu na akasema nitaenda kusimama mbele za Bwana, nitaenda mbele zake nione Bwana ataniambia nini kuhusu tatizo langu. Mstari wa pili Bible inasema, kisha Bwana akajibu, andika ufunuo huu na ukaufanye wazi juu ya vibao, ili mpinga mbiu akimbie nao. Mungu akamwambia Habakuki, enda ukaandike haya maono mahali chini, enda uchukue kibao, enda uchukue vibao uandike haya maono vizuri, maana iwe ya kwamba yeyote ambaye atayaona haya maono, yeyote ambaye ni mpiga mbiu akiyaona ayachukue na akimbie nayo. Kwa hivyo lazima maono yawe yameandikwa. Alimwambia hivyo kwa nini? Mstari wa 3, kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika, unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Iwapo utakawia, wewe usubiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Yale maono uko nayo mengine, unless ni maono ya kuanza kuomba ukiwa serious. Kama ni kuanza kuomba ukiwa serious, hata unaweza ukaanza kuomba saa hii ukiwa serious na uanze kutafuta Mungu kwa maombi ukiwa serious. Kama ni kuanza kumwabudu Bwana, unaweza ukafanya uamuzi wa kuanza kumwabudu Bwana sasa hivi, lakini maono mengi yanahitaji muda wa kukamilika, yanahitaji time for maturity. Na Mungu akamwambia Habakuki, andika haya maono chini, usije ukayasahau. Yaandike chini ya kwamba yoyote mpinga mbiu akiyaona atayachukua na akimbie nayo, yasiwe yakasahaulika. Ndio maana alimwambia yaandike kwa vibao tofauti, yaandike iwe yoyote ambaye ni mpiga mbiu akiyaona akiyachukua ataenda kwa mbio zake na hayo maono. Yaandike usije ukasahau. Ile nyumba ungependa kujenga, enda uchore hiyo nyumba na uweke hapo sitting room kwako. Ile nyumba uko na maono ya kujenga, uionange hapo. Umeandika hiyo maono mahali. Kama uko na maono ya kununua gari, ungependa kununua gari gani? Enda kwa internet, download hiyo picha ya hiyo gari, enda ubandike hapo kwa nyumba yako, maana ni maono uko nayo. Kila wakati unaona hiyo picha kwa ukuta, inakukumbusha uko na maono ya kuendesha gari kabla hujakufa, kama Yesu hatakuwa amerudi mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ni lazima yale maono uko nayo uyaweke waziwazi, yawe yako wazi, uyaelewe. Kama una maono ya kuanza uimbaji, lazima ujue muimbaji iko na resources. Nilisema si kila maono yote inahitaji pesa. Unaweza kuwa unataka kuwa mwimbaji, lazima ujue mwimbaji lazima awe na ufunuo, lazima uwe mtu wa kuomba. Kama ungependa kuwa artist, kama ungependa kuwa musician wa nyimbo za Injili, lazima ujue, lazima uombe. Usiimbe kama waimbaji wa siku hizi wanaimba nyimbo tu ambazo hazina ufunuo. Wanaimba nyimbo tu mradi mkanda wao umejaa, uende kwa market. Wanaimba nyimbo mbili ziko na maana, hizo zingine sita ni kelele tupu, hakuna kitu. Wanakuambia wimbo moja, Uko na ujumbe, hizo zingine ni za kujaza mkanda, na wakikuja kwa mikutano yako hawachezangi hizo nyimbo zote, wanachezanga moja specific. Hizo zingine jua ukienda kwa nyumba yako. Kila maono iko na gharama ya kulipa. Kwa hivyo uyaandike na uandike kutimiza hayo maono unahitaji nini. Kuna maono mengine unahitaji mtu. Kama wewe ni mwimbaji, lazima resources zile utahitaji pesa. Kama wewe ni mwimbaji, lazima uanze kukusanya pesa, unaweka kwa savings pole pole. Ukiendelea kuimba nyimbo zako, ukiandika kwa vitabu, hata kama hauna uwezo, una uwezo wa kwenda studio, chukua simu, rekodi nyimbo zako hata ukitumia simu, na uende uchukue CD pale town, enda uzipaki kwa hiyo CD zikae hapo, ukiendelea kusave pesa mpaka ule wakati neema itakushukia, yale maono yaweze kutimia. Usiseme nataka kuwa mwimbaji na hakuna nyimbo unaandikaka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo yaandike maono yako mahali. Na Mungu anasema mimi ni Mungu wa miili yote. Jeremiah 32:27 anasema mimi ni Bwana Mungu wa miili yote. Je, kuna jambo ambalo ni ngumu kwangu? Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Enda uandike maono yako na upeleke mbele za Bwana. Ndio maana niliwaambia kabla hatujaruka mwaka, nilikuambia enda uandike yale mambo ungependa yatimie kwa maisha yako, enda uandike na uniletee. Na mimi nikaenda nayo mbele za Bwana. Kuna watu wako na ushuhuda. Niliwaambia kuna mpendwa hapa aliniambia yale yote aliandika ameshajibiwa yote. Anaendelea kufikiria mambo mengine aniandikie, aniletee, ndio nisikuwe niko idle kuhusu maisha yake. Maana nilisema yale mambo ungependa yatimie kwa maisha yako, enda uyaandike kwa karatasi na uniletee, maana hiyo ni maono ambayo uko nayo, na ukiniletea nikakuambia yaweke hapa kwa madhabahu. Maana tunapeleka mbele za Bwana tumwambie niko na mpango wa kutimiza hili jambo, ninatamani kinaweza kuwa kimesababisha haya maono hayajatimia. Ni wapi kuliingia shida? Ni wapi kuliingia changamoto? Ndio tujue ni nini ambayo tutarekebisha. Wapendwa, unapoandika maono yako kwa kitabu, unapoyaandika hayo maono sasa, unakuwa sasa umebeba mimba. Unapoyaandika yale maono kwa kitabu, sasa unakuwa umebeba mimba. Sasa nataka nianze hapo. Ukishaandika hiyo maono, umekuwa mjamzito. Ukishayaandika, nataka 1 2 3 by this time. Hata mama akibeba mimba anajuanga hii mimba haiwezi ikapita miezi 9. Miezi 9 ikifika napaswa kujifungua. Kwa hivyo ukishaandika maono yako sasa unabeba maono. Kwa hivyo point number 2, a vision is a womb conceived. Maono ni mimba uliotunga. Mwanamke ambaye ni mjane akishakuwa si mjane, mwanamke ambaye ni mjamzito akishakuwa na ujauzito, kuna vile maisha yake inabadilika. Mama akishakuwa mjamzito, kuna maisha yake inabadilika, anaacha maisha ya kawaida. Mama ambaye ni mjamzito, maisha yake inabadilika kwa njia moja ama nyingine, anaishi maisha ambayo siyo ya kawaida, maana kuna jambo ambalo amelibeba. Nasema nini? Mavazi yake hubadilika. Kuna nguo mama mjamzito hatavaa, anavaa nguo ziko free. Mama mjamzito atavaa nguo ambazo ziko free, hazijamfinya. Mama mjamzito kuna kiatu ambacho atavalia, maana kuna kiatu anaweza akavalia akakosa balance, akitembea hicho kiatu kitamwangusha. Mama mjamzito Hata chakula chake anachokula huwa hakuli tu ovyo ovyo. Anaambiwa na daktari, katika ujauzito wako kula hiki chakula kwa wingi, lakini hiki punguza. Hiki chakula kula with moderation. Hii chakula usikule sana, lakini hii usipitishe mara 3 kwa wiki. Kunywa maji kwa wingi. Maji unaweza ukakunywa kwa wingi, lakini aina hii ya chakula usikule sana, na hii kulanga sana. Hata diet ya mama ambaye ni mjamzito, diet yake hubadilika. Hata akienda kwa kitanda kulala, staili yake ya kulala kwa kitanda hubadilika. Haezi lala na tumbo, hata kama anapenda kulala na tumbo. Halo? Akilala kwa tumbo atamfinyilia mtoto, ataua mtoto kwa tumbo lake. Hata kama anapenda kulala na tumbo, akishabeba mimba ana ruhusa ya kulala na tumbo, ataua mtoto. Nasema nini? Ukishabeba ujauzito wa maono yako, kuna vile maisha yako itabadilika. Mama ambaye ni mjamzito, hata kuna vile anaambiwa na daktari, katika ujauzito wako huu ukikaa chini, kaa katika hii posture. Mama ambaye ni mjamzito akaangi anyhow, na hata kabla hajakaa anakuanga very conscious, ile kiti anakalia ni kiti ambayo iko na nguvu ama inaweza poromoka. Hakuna mtu anakuanga very careful kama mama ambaye ni mjamzito. Kwa hivyo ile maono ambayo umebeba lazima uelewe vizuri. Kuna vile lazima utunze yale maono ambayo umebeba. Yale maono umebeba lazima ujue vile utayatunza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, dada zetu, kama uko na maono ya kuishi kwa utakatifu, kama uko na maono ya kuishi kwa utakatifu na kwa njia za Bwana, kama hutaki kuingia kwa usherati na wewe ni dada, hakuna vile utavalia mavazi mafupi ukitembea sokoni. Maana ukitembea na mavazi mafupi sokoni, shida ya mwanaume ni macho, ataona miguu yako, atakufuata kuuliza ni aje. Kwa hivyo kama una maono ya kuishi utakatifu na wewe ni dada na hutaki kuingia kwa dhambi, pia wewe ile mavazi unavalia isikuwe ni suggestive dressing. Huwezi ikawa unavalia tu kienyeji na wanaume wakija unawaita mbwa, na ni wewe unaonyesha miguu yako ukitembea, hata wewe huyo mbwa atabeba kwa nyumba yako. Hello? Kama uko na maono ya kutimiza jambo fulani, lazima ujue kuna vile ambavyo utajibeba, kuna vile ambavyo utatembea. Kama hutaki kuingia kwa masengenyo, kama hutaki kusengenya, na unajua fulani fulani mlikuwa mnasengenya sana na yeye, na unajua hajaacha masengenyo, lazima hicho kiatu uvue. Au utasema hutaki kuendelea kusengenya watu, na wale watu ulikuwa unasengenya watu na wao ndio bado una shida na wao, utaendelea kusengenya. Hawezi ukasema ninataka kuanza kuweka pesa kwa saving account nifungue biashara. Na ukishasema nataka kufungua biashara na umeanza kuweka pesa kwa saving account yako, lakini wale watu unatembea na wao ni watu wa starehe na raha. Wakitokelezea hivi lazima akule chips kuku na aongeze koko juu. Hautasave pesa ya kufungua hiyo biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukae na watu ambao wako in a saving mode. Lazima ukae na watu ambao wanaelewa ndio uweze kuzalisha maono ya kufungua biashara. Number one, lazima uwe na attitude ya kusave pesa. Lazima uwe na attitude ya kutotumia pesa sana. Hello? Huwezi ikawa unasema nataka kuacha kuwa mlevi, lakini wale watu ulikuwa unakunywa na wao, unatembea bado na wao. Utaacha ulevi? Utaacha ulevi leo?
Na kesho sababu unashinda na wao, watakuambia, ukiwaambia una pesa, watakuambia nitakubuyia tu. Na kuambia mlevi anaweza kukubuyia kreti nzima ya pombe, lakini soda ile ndogo hata kupatia pesa ukabuy. Mimi sipeleka, kuna mtu mkubwa nilikuwa nataka kuongea naye nikiwa Nakuru in 2012, na ni mtu mkubwa, nilikuwa na appointment naye. Ni mtu anaendelea vizuri kimaisha. Nimemwambia nataka kumuona na ananijua. Akanipatia appointment. Na mimi sijui Nakuru town. Mimi nilikuwa nakaa campus sana kwa sababu sikuwa na uwezo wa kutokelezea mtaani. Akaniita, nilipofika nikashuka stage, akaniambia panda boda boda ukuje hii place. Kwenda kufika akaniambia kumbe naenda kukutana na yeye bar. Sasa nikajikokota nikajiambia acha tu niende, hata kama sitakunywa acha niende tu nikutane na yeye tu aniambie nataka. So nilipofika nikakaa, nilienjoy kuangalia, unaona zile stool zinakuanga stool mrefu. Nikakalia hiyo stool. Kukaa hivi tu kidogo chairman, nikaona mapombe zimemwagwa hapo juu. Yaani huyo mdosi nataka tuongee nikiwa niko sawa. Haki zikaletwa. Imagine zikakaa hapo mbele sikunywa, zikakaa hapo zikaniuliza, Musyoki, mtu alikuwa anajua ni wa kwetu, Musyoki. Karibu sana, usiogope. I'm aki, I'm sorry. I will fail you on this. I am sorry. Akaniangalia, akaniangalia. Akaniangalia, tukaongea. Anyway, alinisaidia baadaye, lakini kulikuwa na vita, maana ana expect nikunywe hii pombe pia, lakini nikamwambia nipatiwe tu soda. Ikakuwa sasa pia kutoa pesa ya soda pia ni ngumu na ni somo. Sasa kutoa pesa ya soda pia iko na shida. Si kama ni mimi nimepata ama ni sasa na mtu akwambie ni wakati wa Krismasi, anaweza kukununulia hata kreti nzima ya pombe ukunywe, lakini ukimwambia unataka soda ama mandazi hata kununulia. Have you seen that? Na sijui kitu inakuanga na roho gani. Kwa hivyo ile maono uko nayo lazima uangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa na mimba ya maono yako, lazima uangalie kuna mambo ambayo utafanya. Lazima uangalie pia kile unakula. Kama uko na maono, kama uko na maono fulani, lazima uangalie hata wale watu ambao unakaa nao, maana ile maneno wanakuambia ni kama chakula. Maongeo ya watu ambao unashinda na wao ni kama chakula, ni chakula ambacho unakula, unalisha akili yako ile mambo wanakuambia. Kama una shida na watu ambao kila wakati wanasema hii biashara haiwezekani, biashara hufunguliwa na mtu ambaye ako na godfathers. Biashara hufunguliwa na mtu ambaye ako na godfathers, mtu ambaye ako na masponsa. Kama unakaa na watu ambao wanaongea hivyo, hautawahi fungua biashara. Na ukumbuke, unaweza pia ukasave pesa yako polepole, hata kama unasave miezi 10, na within 12 months ile maono ulikuwa nayo unaweza ukasave pesa kwa mwaka mzima. Kama nahitaji 100,000, kama nahitaji 100,000 kuanza hiyo biashara na unafanya kazi, unahitaji kusave pesa ngapi kila mwezi? Ndio mwaka ukiisha ukuwe na 100,000. Unachukua 100,000 divide by 12. Unajua unahitaji kusave ni 8,000 ama ni 7. Kwa hivyo kila mwezi unachukua 7,000 unaweka mahali kwa account. Kila mwezi ukifika unachukua hiyo pesa unaweka kwa hiyo account. Lakini ukikaa na watu ambao wanakuambia ndio uanze hii biashara unahitaji pesa mingi na unahitaji ukuwe na godfather, hautawahi fungua hiyo biashara, maana wanakuonyesha hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo kama vile mama mjamzito ama akazaa mtoto ambaye hayuko sawa, mtoto ambaye ako na kasoro, kama aliambiwa usitumie hii na akatumia, unaweza ukapata mtoto ambaye ako na kasoro. Ni kama mama ambaye ni mjamzito na aambiwe, mama, unakunywanga pombe, wacha pombe. Na kama lazima ukunywe pombe, subiri kwanza uzae na uendelee na pombe zako.
Lakini kama hata sikia atakunywa pombe, ile pombe itadhuru mtoto. Kama anavuta sigara, unaambiwa wacha kuvuta sigara, uvutaji sigara unadhuru afya yako na ya mtoto. Lakini kama hatatii, alichobeba kitaathirika vibaya. Hata kama uko na masomo ya kuwa profesa, wale ambao mko university ama kwa college, kama uko na maono ya kuwa profesa, lazima ukuwe na sheria. Unajua lazima ukaange library, unafanyanga tu ma research. Wale watu ni wakukula epi na watu wa mtaani na watu wa hizi vituko vituko, lazima ujitenge na watu wa vituko. Wewe unakaa tu kwa mahabara, unashindanga tu library unasoma, maana uko na maono ya kusoma mpaka shahada ya kuwa profesa. Wale watu ambao wanataka tu digrii na waende nyumbani, jitenge na watu kama hao. Lazima kuna mambo ambayo utahitaji kufanya, kuna mambo utahitaji usifanye. Exodus 23 verse 25. Exodus 23, kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 23 verse 25. Nimesema mama mjamzito kama atafuata ile maagizo amepewa na daktari, asipofuata ile maagizo amepewa, anaweza akamiskari, anaweza haribikiwa na mimba, ama hata kama itaharibika mtoto akuwa ako na shida fulani wakati wa kuzaliwa. So Exodus 23 verse 25, mstari wa 25, Biblia inasema hivi ya kwamba utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu ya chakula chako na maji yako, nami nitaondoa maradhi miongoni mwako. 26, na hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako, nami nitakupa maisha makamilifu. Mungu anawaambia Waisraeli, kama mtanitafuta, kama mtaniabudu, nitabariki chakula chenu, nitabariki maji yenu, na nitawaondolea maradhi, nitawaondolea magonjwa miongoni mwenu. Na anawaambia ya kwamba hakuna atakayeharibikiwa na mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako. Yeyote ambaye atabeba mimba, mimba yake haitaharibika, ataibeba mpaka ukamilifu wake na aweze kuzaa. Na hakuna yeyote ambaye atakuwa tasa. Nataka kusema nini? Kama utamwabudu Bwana, nimesema mtu ambaye ni mjamzito lazima kuna mambo anatakiwa kuyafanya na kuna mambo atakiwi kuyafanya. Na jambo moja ambalo tunahitaji kufanya, tutimize maono yetu, lazima tuwe waabudio wa Mungu. Ile maono uko nayo, kama unataka yatimie na yatimie yakiwa na manufaa kwako na watoto wako na watoto wa watoto wako. Biblia inasema ya kwamba mtu mtakatifu huacha urithi kwa wana wake na wajukuu wake. Kama ungependa ile maono uko nayo isiharibike, ile mimba ya maono yako umebeba, kama ungependa ufikie wakati wa kuzaa na uzalishe maono yako yatimie na ufanikiwe, lazima uwe mtu wa kumwabudu Bwana. Ndio maana Mungu akawaambia Waisraeli, mtamtumikia Bwana, mtamwabudu Bwana, na mkimwabudu Bwana, mimi Bwana Mungu wenu nitabariki chakula chenu, nitabariki maji yenu, na nitaondoa magonjwa miongoni mwenu. Wapendwa, kama kuna kitu inaweza kuzuia usiingie kwa maono ni magonjwa. Hakuna kitu iko na gharama kama matibabu. Kama uko na maono ya kufanya jambo fulani, ile maono ya kujenga nyumba, ugonjwa uingia, ugonjwa unakaa kidogo hospitali, hiyo ugonjwa.
Inakaa inanyonya pesa zako. Hiyo magonjwa inakaa, ukikusanya pesa unataka kwenda kununua mabati 5, ugonjwa unaingia, unaenda consultation kwa daktari. Unataka kununua simiti, kabla uendee simiti, kaugonjwa ni yako kwa mtoto ama kwa mzazi ama kwako mwenyewe. Ile pesa ulikuwa umeweka inaenda kununua dawa. Wakati utakuwa mtu wa kumwabudu Bwana katika roho na katika kweli, anasema mkiniabudu, mkinitafuta, nitabariki chakula chenu. Magonjwa ambayo yanatokana na chakula hayatakupata, maana chakula chako kimebarikiwa na Bwana. Yale magonjwa yanatokana na maji, hayo magonjwa hayatakupata, maana maji yako yamebarikiwa na Bwana. Na ndio maana anasema nitawaondolea maradhi miongoni mwenu. Maana magonjwa hukula pesa. Magonjwa, kuna watu ambao uko na njaa, unakusanya pesa, mimi nataka kuanza kujenga nyumba, unakusanya pesa na kabla uitumie kunatokea kisirani ya ugonjwa, inaenda hospitali. Unataka kufungua biashara, unakusanya pesa, na ikikuwa kama ni kama umepata hiyo pesa 3/4, ile pesa ikifika 3/4 kunatokea kisirani, unasikia ndugu yako amekamatwa na maaskari, anahitaji apeaniwe bond ndio aachiliwe. Lazima uwe mtu wa kumwabudu Bwana. Lazima uwe mtu wa kutembea na Bwana. Kama ile maono uko nayo ungependa itimie, kama hutaki utasa, anasema hakuna miongoni mwenu atakayeharibikiwa na mimba. Kama unatembea na Mungu na ile maono uko nayo, uone dalili za hiyo maono imeanza kutimia, na hiyo maono kabla haijakuja kutimia, uache njia ya kumwabudu Bwana na uingie kwa ulimwengu. Ukiingia kwa ulimwengu, ile maono ulikuwa nayo, mimba ya maono yako inaweza ikatoka, you can miscarry. Na ukimiscarry, unaenda tena zero, unaenda kuanza zero tena. Kama hutaki utasa kwa maisha yako, wapendwa, tumeomba sana tukisema tunakataa utasa, tunakataa utasa kwa biashara zetu, tunakataa utasa kwa masomo ya watoto wetu, tunakataa utasa kwa ibada zetu, tunakataa utasa kwa ndoa zetu, tunakataa utasa kwa masomo yetu. Lakini kama hatutaki utasa, wapendwa, lazima tuwe watumishi wa Bwana bila unafiki. Lazima tuwe watumishi wa Bwana bila mchezo, maana Bwana anasema kama mtaniabudu, hakuna yeyote ambaye ataharibikiwa na mimba yake, na hakuna yeyote ambaye atakuwa tasa miongoni mwenu. Kumaanisha kutakuwa na kuzalisha matunda, kutakuwa na uzalishaji katika biashara yako, hakutakuwa na hasara kwa biashara yako, hakutakuwa na kurudi nyuma kwa biashara yako, hakutakuwa na kurudi nyuma kwa masomo ya watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, kama tungependa kutimiza maono yetu, kama tunakataa utasa katika maisha yetu, kama tunakataa utasa kwa shughuli zetu, kama unakataa utasa kwa mambo ambayo unafanya, lazima uwe mtu wa kuabudu. Hata shetani alipokuwa anajaribu Yesu, nataka uelewe, katika kuabudu kuna kufanikiwa. Katika kuabudu kuna kufanikiwa. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 4, wakati Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani, Yesu alichukuliwa na shetani akampeleka juu ya mlima na akamuonyesha miliki zote za dunia, akamuonyesha urembo na uzuri wote wa dunia. Na shetani akaambia Yesu, angalia hizi miliki zote, angalia miti, angalia ng'ombe, angalia ndovu, angalia simba, angalia mbuzi na kondoo. Shetani akamwambia Yesu, kama utaniinamia uniabudu na unisujudu, nitakupatia hizi zote. Wapendwa, katika kuabudu kuna kufanikiwa. Kuna watu wale wanaabudu shetani, wakiabudu shetani wakiwa serious, shetani anawapatia kile wanataka. Na ndio maana shetani aliambia Yesu, kama utaniinamia na unisujudie na uniabudu, nitakupatia hizi miliki zote. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Wapendwa, katika kuabudu usitembee Mungu anasema kama uko hauko baridi na hauko moto, uko hapo katikati. Anasema nitakutapika. Kwa hivyo katika kuabudu na kutumikia Bwana kuna kutimiza maono tulio nao. Na kumwabudu Bwana iko na viungo vingi. Kumwabudu Bwana kuna maombi, kuna kusifu, kuna kumtolea Bwana sadaka zako, kuna kumtolea Bwana fungu lako la kumi, kuna kuwasaidia wengine ambao wanahitaji msaada wako, kuna kuacha dhambi na kutembea kwa utakatifu. Kwa hivyo lazima umwabudu Bwana kikamilifu. Na wapendwa, wacheni niwaambie hivi, katika kumwabudu Bwana lazima tumwabudu Bwana kwa ukamilifu. Kuna siri nyingi ambazo wapendwa hawajajua. Kuna mambo ambayo yanaingia kwa maisha yako. Kuna ushindi ambao unaingia kwa maisha yako wakati unaomba. Kuna baraka zinaingia kwa maisha yako kupitia maombi. Na hizo baraka kama hauombi hazitawahi ingia. Hata kama unatoa fungu la kumi aji, hata kama unatoanga sadaka aji, hata kama unasaidianga masikini aji, kuna zile baraka na zile breakthrough ambazo zinaingia kwa maisha kupitia maombi. Hata kama zitaingia. Kama unaombanga sana na utoi fungu la kumi, zile baraka zinakuja kwa kuomba zitaingia kwa maisha yako, lakini zile baraka zinaingia kupitia fungu la kumi, maana utoangi fungu la kumi, hizo baraka zitaingia kwa maisha yako. Kuna mstari katika kitabu cha Luka, in the book of Luke. Hebu tuangalie the book of Luke kidogo ndio muelewe nasema nini. The book of Luke kidogo muelewe nasema nini. Tuangalie kidogo. Angalia Luke 11 verse number 42. Luke 11 verse number 42. Luke 11 verse number 42. Uelewe nini nasema katika kumwabudu Bwana upaswi kuacha kiungo chochote cha ibada. Luke 11:22. 42, sorry. Luke 11:42. Bible inasema hivi, Luke 11:42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa maana mnampa Mungu zaka za mnanaa, mchicha na kila aina ya mboga, lakini mnapuuza haki na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya haya ya pili bila kupuuza hayo ya kwanza. Unaona hapo, anawaambia hata kama mnatoa fungu la kumi, usitoe fungu la kumi na upendi watu. Kuna baraka zinaingia kwa kuwapenda wengine. Anawaambia hata kama mnatoa fungu zenu za kumi, msitoe fungu zenu za kumi na msahau wale mambo mengine. Mkitoa fungu zenu za kumi, pia wapendeni wale wengine. Ndio maana nasema kuna katika ibada kuna mambo ambayo lazima yote uyafanye, maana ni viungo vya ibada kamilifu. Ndio maana nakuambia kama unatoa sadaka zako kwa uaminifu, zile baraka zinapitia kwa sadaka, hizo baraka utapata. Lakini kama wewe hupendi maombi na uombaji, zile baraka na ule ushindi unaingia kupitia maombi hautakuwa nao. Hiyo lazima tuelewe vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme unatoanga fungu la kumi na wewe pia unaangamiza maisha ya wengine. Iwezi ikatimia namna hiyo, haiwezi ikawa namna hiyo. Kwa hivyo wapendwa, kama ungependa kuzalisha maono yako, na usiwe na utasa na usiwe na kuharibikiwa na mimba ya maono yako, lazima uwe mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa kumwabudu Mungu kwa jinsi. Na ndio maana Bible inasema Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu katika kweli. Ukiacha kiungo kimoja cha ibada kamilifu, ukiacha kiungo kimoja cha ibada kamilifu, inakuwa ukweli hauko ndani yako. Na mkumbuke Wakese kanisa lite Ilanga. Kitabu cha Waefeso 5:27 hapo, Yesu atakujia kanisa ambalo halina kunyanzi. Kwa hivyo ukifanya hili usiache hili jingine. Usitoange fungu la 10 na uwe auombi, na auombi na uwe utoange fungu la 10. Fanya zote pamoja, maana kila moja iko na baraka zake. Na sitaki kuhubiri hiyo, maana iko na mambo mengi. Kwa hivyo wapendwa, tufanye Bwana, tumwabudu Bwana, tuweze kuzalisha maono yetu. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 29 verse 9, Zaburi 29 verse 9, Biblia inasema sauti ya Bwana huzalisha ayala. Ukiangalia mstari wa 6 inasema sauti ya Bwana hutikiza jangwa. Sauti ya Bwana inakatakata miti, inaanguka anguka. Kama maono yako iko na vizuizi, Bwana akinena neno kwa maisha yako, Bwana akinena neno katika maono ulio nayo, kama kulikuwa na milima itayeyuka, kama kulikuwa na destiny killers wanaondolewa, kama kulikuwa na watu wa kuua maono yako wanaondolewa. Kwa hivyo lazima utembee na Bwana katika maisha yako. Kitabu cha Isaiah 66 verse 9. Isaiah 66 verse 9. Bible inasema hivi. Isaiah 66 verse 9. Isaiah 66 verse 9. Bible inasema hivi. Je, nilete mwana hadi wakati wa kuzaliwa na nisizalishe? Asema Bwana. Je, nifunge tumbo la uzazi wakati mimi ndiye nizalishaye? Asema Mungu wako. Mungu ni yeye ambaye huzalisha maono tulio nayo. Ni Mungu ambaye anafanikisha mambo ambayo tunayafanya. Ni Mungu ambaye hukamilisha mipango tulio naye, na anasema siwezi nikalete uchungu wa kuzaa na nikakosa kuzalisha. Siwezi nikatunza maono ulio nayo na nikose kuikamilisha. Kwa hivyo kama utakuwa mwamudio wa kweli wa Mungu, kama utakuwa mtu wa kutembea na Bwana, anasema nini wapendwa? Anasema ya kwamba atalete maono yako wakati wa kuzaliwa na asizalishe hiyo maono. Anasema ya kwamba atafunga tumbo la uzazi wakati yeye ndiye azalishaye. Au utamwabudu Bwana na akose kufanikisha maono ulio nayo. Au utamtumikia Bwana na akose kuzalisha yale maono ambayo uko nayo. Maana ni yeye ambaye anazalisha. Na ndio maana anasema kwa Zaburi 29 verse 9, sauti yake inafanya, sauti yake inazalisha ayala. Ikiwa kwa msitu, sauti ya Bwana anaongea tu, na hiyo sauti yake inafanya tu ayala anakuwa na uchungu wa kuzaa, anagaagaa, anasukuma, anazaa akiwa kwa msitu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukimtegemea Bwana na tukitembea karibu naye, ile mimba ambayo tumebeba itaweza kukamilishwa. Wapendwa, nilisema tunahitaji wakunga kwa maisha yetu, lakini the greatest midwife of our destiny is God himself. Hata kama uko na support ya nani na Mungu akuondokee, huwezi ukaenda mbali. Hata kama umesapotiwa na nani na Mungu akuondokee, hata ubebwe na nani, lakini Mungu awe amekuondokea, hauwezi ukaenda anywhere. Hosea chapter number 9. Nikimalizia Hosea chapter number 9. Hosea chapter number 9 mstari wa 11. Hosea chapter number 9 11. Nataka tuelewe ya kwamba wakati Mungu amekuondokea, hata upewe support ya nani, hauwezi ukazalisha chochote katika maisha. Utakuwa tu matunda inatoka, lakini kabla haijaanza kukomaa ive, inapooza, inaanguka, mpaka wakati ambapo utaamua kutembea na Bwana. Na ndio maana ni gharama kubwa kutembea ukiwa kuwili. Eli uamue kutumikia shetani vizuri.
Shetani akupatie baraka miaka michache, akunywe damu yako akuondoe duniani. Maana kama unatumikia shetani na Mungu wakati the same time, anasema atakutapika, hakuna kitu inaendelea. Ndio maana anasema aidha uwe moto ama uwe baridi. Mungu anasema aidha uniabudu mimi ama uabudu shetani. Aidha uwe baridi ama uwe moto. Hiyo kitu hapo katikati atasema nitakutema. Hosea 9 verse number 11. Bible inasema hivi: utukufu wa Ibrahimu utaruka kama ndege. Hakuna kuzaa, hakuna kuchukua mimba, hakuna kutunga mimba. Yaani utukufu unaota mabawa, unaruka, unaacha Ibrahimu. Mungu anaweza kukupatia neema. Mungu anaweza kukupatia utukufu. Mungu anaweza kukupatia utajiri na mali, lakini kwa sababu ya kutomtumikia na kutembea na yeye, ama ulikuwa unatembea na yeye ukiwa na mwanzo mdogo, ulikuwa unatembea na yeye ukamwomba Mungu niinue, Mungu nibariki, nitatembea na wewe. Lakini sasa mipaka yako ikishapanuka, ukaamua kumwacha Mungu, anasema utukufu wako utaota mabawa na uruke kama ndege. Na anasema hakuna kutunga mimba. Baba hiyo, kwani injili kwani inasumbua injili? Na niangalia mkiwa serious sana. Injili kwani iko na shida? Andumanga ima nundu akukoza chao umanyi. Ukijua utajua vile unapaswa kutembea. Ndio maana Yesu akasema mkiyashika mafundisho yangu mtakuwa wanafunzi wangu na mtajua ukweli, na ule ukweli itawaweka uhuru. Haupaswi kuishi maisha yako unang'ang'ana. Ukijua hii ukweli unapata uhuru na unaanza kuondoka, unaingia kwa ndege, unapaa anga za juu, unaangalianga wale uliacha chini huko, maana walikataa kulipa gharama za kiroho. Halo? Anasema mstari wa 11, utukufu wa Ibrahimu utaruka kama ndege, hakuna kuzaa. Yaani unaanza mambo lakini hainanga matunda. Hakuna kuchukua mimba, mimba haiwezi ikaingia. Hata ukijaribu aje hiyo kitu inakataa. Hata ukiandika hiyo maono, hiyo mimba haitaingia. Nimesema ukishaandika hiyo maono yako chini, sasa unachukua mimba ya hiyo maono. Hata ukiandika, as long as hauna Mungu, hiyo mimba haitaingia, atakataa. Si mnakumbuka hata kama Ana alikuwa anachekwa na Penina? Si mnakumbuka? Unajua kuna wakati Mungu amesema ni mimi nazalisha. Isaya 69 amesema ni mimi huzalisha na sitaleta wakati wa kuzalisha na nifunge tumbo. Lakini mnakumbuka Mungu hufunga tumbo. Bible inasema ni Mungu alikuwa amefunga tumbo ya nani? Ya Hana. Mnakumbuka? Kwa sababu zake. Lakini kama amekubebesha hiyo, kama ni amekubebesha, ni nyumba za kuku kwao. Have you seen that? Maana utukufu uliruka, ulipata baba ukaruka, ukaondoka. Kwa Bwana, kila ugonjwa huo uko na dawa, na dawa ya kufanikiwa maishani, dawa ya kufanikisha maono tuliyo nayo ni kumwabudu Bwana. Mstari wa 13 inasema nini? 13, nimemwona Ibrahimu kama Tiro aliyeteshwa mahali pazuri, lakini Ibrahimu wataleta watoto wao kwa mchinjaji, watajipelekea watoto wakachinjwe wenyewe tu. Verse 14. Hebu sikia vile Hosea anaambia Bwana, wape Bwana, je, utawapa nini? Wape matumbo ya kuharibikiwa na mimba na matiti yaliyokauka. Hao maana waliacha kichwa chako, maana wamekataa kutembea na wewe. Bwana wapatie, lakini utawapatia nini? Wapatie matumbo inayoharibikiwa na mimba. Wakibeba Mimba wanapata miscarriage. Wakianzisha maono, wakianza before iendelee sana, ina collapse, inashika ground floor. Wapendwa, ni gharama kubwa sana kutotembea na Mungu. Ni gharama kubwa sana. Kuna watu wanaongea na wao, wakati unapata ule mtu anasikia amebeba sana, na ile hatua yuko karibu kuchukua, ile hatua atachukua itaweka uadui baina yake na Mungu. Mimi namwambia kaa hapo kwanza, usiondoke kwanza, kaa hapo. Maana kuna uamuzi, hata kama unapigwa vita gani, haimaanishi uende kwa dhambi. Hata kama unapambana na shetani na maadui kiasi gani, usimwache Mungu. Mungu anasema ole wake Efraimu, nitakapomuonyesha kisogo, nitakapomuondokea Efraimu, ole wake. Nabii anamwambia Bwana wape, lakini utawapa nini? Wape matumbo yanayoharibikiwa na mimba, na wape matiti yaliyokauka. Iwe, hebu elewa hii matiti iliyokauka, elewa hii matiti ambayo imekauka. Nataka uimagine mama ambaye amezaa na akizaa matiti yake haina maziwa ya kunyonyesha mtoto, matiti yake imekauka, mtoto wake atasurvive? Na hata kama atasurvive, atakuwa mtoto atakuwa na shida mingi sana. Unakubaliana na mimi? So kama kiroho, hata ukibeba hiyo biashara na Bwana akupatie matiti iliyokauka, unajaribu hii kufanyia hiyo biashara boost, unaiboost, hata ukiipatia boost unaenda ground floor, maana matiti yako imekauka. Tuko pamoja? Unaita mtu unamwambia aki ni boost, nipatie ka boost kidogo, nitakusort after 2 weeks. Unampatia pia, na hiyo amekupatia inakunywa maji, maana matiti umepewa matiti ambayo imekauka, haiwezi ikanyonyesha maono ulio nayo. Hata ukijaribu kunyonyesha inaondoka. Halo, wacha hii injili iingie ikiwa na uzito hivyo, lakini ukiichukua kwa moyo wako itabadilisha maisha yako, itabadilisha yale mambo ambayo unafanya, itafanikisha ile maono ambayo umebeba. Bwana Yesu apewe sifa. Nena mstari wa 14 vile anawaambia. Mstari wa 14 anasema ya kwamba, mstari wa 15, kwa sababu ya uovu wao wote. By the way, hii tu kukua watungi mimba, mimba haikai, wanazaa watoto, Mungu anawaua, anawaua aje? Matiti inakauka. Sababu ni nini? Ni uovu tu. The reason ni hapo verse 15. Kwa sababu ya uovu wao wote huko Gilgali niliwachukua huko kwa sababu ya matendo yao ya dhambi, nitawafukuza katika nyumba yangu. Hata Mungu anaweza kufukuza hata kwa nyumba yake. Mungu anaweza kukufukuza. By the way, kuna wakati nilicrack joke nikawaambia Mungu ako na huruma, na hata ukifanya dhambi aje, Mungu ako na huruma. Ukienda kutubu bado atakusamehe. Mnakumbuka hiyo joke? Nikasema hata ukifanya dhambi gani, kwa sababu Mungu ako na huruma, hata ukienda kutubu, maana ako na huruma, atakusamehe. Lakini hakuna kitu itawahi fanyika kwa maisha yako, maana ni kufanya dhambi na kutubu. Unafanya, unatubu. Kwa hivyo the rate of growth is the rate of death. So hakuna, nothing is happening. Unafanya dhambi, unatubu. Anyway, utasamehewa, lakini hakuna kitu ita happen. The other side of the joke nilisema Mungu ako na huruma, na huu wakati anasema nitakufukuza uondoke kwa nyumba yangu, nitakufukuza. Hiyo tena amekufukuza, ile tena amekuambia ina ona kunuba tauke kana ulisema nukia thiuka kwiye kuloka kwiya no yonso kwitu ngime witu maloma mbite mwana wa kwa ndiye basi ni ukweli. Wanakuta mshimu bata thiuka kwiye kuloka kwiya mwitongeje mwana kekaingeza na kuitia kati wa matako. Pole ni matako iko na mahali tofauti pole. Kwetu hiyo ni pacha. Ndio maana sipendi Kikamba by the way. Pole. Kwetu matako ni pacha kwetu. Ndio maana sipendi Kikamba, haki poleni.
Ambia ningejua ningekuwa hapa katikati ya mapacha ningekufinya hapo nikuue. Lakini baadaye akajirudi akaenda kumtafuta hapo. Mungu anasema nitakufukuza kwa nyumba yangu kwa sababu ya nitakufukuza. Hiyo time Mungu amekufukuza, hivi vile amekuambia ondoka, kwenda potelea mbali. Hiyo time Mungu amekufukuza, imagine hiyo time shetani akuwe amekungoja hapo kwa gate ukitoka. Hebu imagine. By the time Mungu akuja kuokolea jahazi, ukijua kana tena ya kinwani miguu 24. We were ICU. Hello? Ndio ni muhimu sana, tunapaswa kutia bidii tukae karibu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tufanye bidii tukae karibu na Bwana. Tutie bidii. Mungu anasema nitawafukuza kwa nyumba yangu. Hiyo time umefukuzwa ni kama sasa, hebu imagine, nataka kupaint picture. Ufukuze msichana wako usiambie, "Tena kutoa kula uma." Ameingia nyumbani hapa saa 2. Toka kula uma. Na usiku umemfukuza, amerepiwa hapo kwa barabara. Hata kama utaenda utamshughulikia akiwa tayari ameshakuwa raped. Hiyo ndio ile picha ninaona. Wakati Mungu amekufukuza, wakati Mungu amekuondokea, anasema ole wako nitakapokuondokea Ibrahim. Wakati Mungu amekuondokea na akufukuza katika uwepo wake ukaenda. Hiyo time kama shetani atakutana na wewe before Mungu akuje kukuokoa, utakuwa mwingitie mno by the way. Ndio maana nimesema wapendwa, tutie bidii, tung'ang'ane, tutembee na Bwana, tuende na yeye, tusimwache. Mstari wa 16 nikimalizia 16 anasema hivi: Ibrahim ameharibiwa, mzizi wao umenyauka, hawazai tunda. Hata kama watazaa watoto, nitawachinja watoto wao waliotunzwa vizuri. Unaweza ukatia bidii kwa mwili, ung'ang'ane na hiyo, lakini uking'ang'ana nayo Mungu anakuja anaichinja. Mpaka umgeuke umwambie Mungu, niko na haja na wewe, nimekuja na nimekuja vile nilivyo, nipokee. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 17, Mungu wangu atawakataa kwa sababu hawakumtii. Watakuwa watu wa kutangatanga miongoni mwa mataifa. Ukiacha Mungu unakuwa tu mtu wa kutangatanga. Ukiacha Mungu unakuwa tu mtu wa kutangatanga. Unajaribu hii inashindikana, unaachana nayo. Unaanzisha ingine tofauti, hii unaanza inakwama. Ni kutangatanga, unatangatanga, hiyo inaanza. Unaenda unaanza ingine tofauti, unajaribu hiyo inakataa, unaachana nayo. So ujuangi what you are supposed to do in your life. Maana umekuwa mtu wa kutangatanga tu kwa mataifa. Na hata kama utang'ang'ana kwa nguvu zako za mwili, kama utang'ang'ana in the flesh and the carnality and the pride of life, ukuwa na kiburi ya maisha na ung'ang'ane nayo. Angalia Isaiah 26 verse 18. Na uangalie ukisimama. Isaiah 26 verse 18. Isaiah 26 verse 18. Angalia ukisimama. Unaweza ukakuwa na kiburi cha maisha, the pride of life, the carnality of flesh, na ukang'ang'ana. Unasikia inakataa, lakini bado unang'ang'ana. Unang'ang'ana. Isaiah anasema tulikuwa na mimba, tuligaagaa kwa maumivu ya kuzaa, lakini tulizaa upepo. Wapendwa, tulikataa tukasema tunakataa kuzaa upepo. Sema tulikuwa na mimba, tulikuwa na utungu, tuligaagaa kwa uchungu na maumivu ya kuzaa, lakini tukasukuma, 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 kilichotoka sio mtoto, kulitoka upepo. Unaweza ukatia bidii lakini zinaambulia patupu. Tutaendelea kwa wakati ya Bwana ambao atatukubalia kuendelea, maana huo ujumbe ni muhimu sana. Huo ujumbe ni muhimu sana. Huo ujumbe ni muhimu sana. Huo ujumbe ni muhimu sana wapendwa, na tutaendelea wakati ambao Bwana atatukubalia. Tutaendelea wakati ambao Bwana atatukubalia kuendelea, maana kila mtu ako na maono na ni lazima ujue vile utayabeba maono yako na vile utayazalisha.
Na uelewe unakotoka na uelewe pia kule uendako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nataka tujiandae, maana umesikia ujumbe wa Bwana lakini haujaisha. Ujumbe wa kanisa maono uko na mambo mingi sana, na neema ya Mungu ikitosha tutaendelea. Maana mimi ninapenda yale mambo uko nayo, ningependa ile mipango uko nayo itimie kwako. Furaha ya mchungaji ni kuona kondoo zake wanaendelea vizuri, kondoo wakiendelea.